Wengi wakiwa wanauliza ni jinsi gani naweza nikajiangalia kwenye hizi selection za kidato cha tano kwa mwaka 2022, lakini pia pamoja na vyuo vya ufundi kwamba je, nimechaguliwa kuingia kidato cha tano au nimechaguliwa kuingia kwenye vyuo vya ufundi. So most of students wamekuwa wakiniuliza jinsi gani sasa naweza nikapata ni hizi selection za mwaka wa 22 2022. Wengi wakisema nimekuwa kwenye mtandao nikiangalia kwenye website mbalimbali, lakini sioni, sipati kwa sababu kila website inakuwa na uongo wake, okay? Lakini nitakuelekeza website sahihi ambavyo unaweza ukaangalia hizi selection za kidato cha tano pamoja na vyuo vya ufundi kwa wale kidato cha nne ambao walimaliza kidato cha nne mwaka 2021. It means wakitegemea kuingia kwenye masomo kwa mwaka wa 2022. So ni selection za kidato cha tano 2022 pamoja na vyuo vya ufundi, okay. Na wengine wakisema sasa, kama mimi sijachaguliwa popote, sijachaguliwa kuingia kidato cha tano, sijachaguliwa vyuo vya ufundi, nafanyeje sasa? Nifanyeje ili nifanyeje? So ni vitu ambavyo mmekuwa mkijiuliza sana. Katika video hii nitakuelekeza majibu sahihi, lakini pia nitakushauri kitu gani cha kufanya zaidi ili usikatishe ndoto za hatima yako. So cha kwanza, usiwe unaingia kwenye website ambazo hazieleweki. Ukiingia kwenye Google usianze kusearch vitu vya ajabu ajabu, unaingia kwenye website ambayo haikupeleki kwenye sehemu sahihi. Kumbuka kwamba saizi selection za kidato cha tano hazitolewi tena na TAMISEMI, hazitolewi na TAMISEMI saizi. Kwa hiyo usije ukawa unaingia zimeandikwa TAMISEMI kidato cha tano. Utaingia kwenye website ambayo nitakuelekeza hapa na utaweza kuangalia selection hizi kiwepesi mno, na utajua kwamba nimechaguliwa au sijachaguliwa chuo cha ufundi au kidato cha tano, vitu kama hivyo, okay? So utaingia kwenye Google, okay? Kwenye Google I think unatumia application ya Google, very simple application. I think unaitumia application ya namna hii. Sasa ukiingia kwenye Google usisearch vitu vya ajabu ajabu, usisearch kitu kingine. We tafuta tu website ya NECTA, okay? Kumbuka saa hizi selection za kidato cha tano, selection za kidato cha kwanza, selection zinatolewa na NECTA moja kwa moja. Ni tofauti na mwaka jana na miaka iliyopita, zilikuwa zinatolewa na TAMISEMI, lakini kwa sasa zinatolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania linalofahamika kama NECTA, okay? So ukisearch usije ukaanza sasa kubonyeza hizi website zingine huku chini. Kuna website nyingi zitajileta pale, lakini unachotakiwa kufanya utaangalia website ya NECTA ambayo ni www.necta.go.tz. Ya, itaonekana pale juu na hisi unaiona pale vizuri, imeanza tu mwanzoni pale. So ndo website ambayo utaenda kuifungua, okay? Ukishafungua ile website itarodi ndani ya sekunde chache. Ikishafunguka like this, usianze sasa kwa kunavigate kwenye sehemu ambayo hautaweza kupata hizi selection. Okay? Kama selection zitakuwa zimetoka, NECTA watakuwa wametoa zile updates au news, especially upande wa kulia. Upande wa kulia pale juu kuna sehemu pameandikwa news na chini yake pale kuna zile updates ambazo amezitoa NECTA. I think unazipata hapo. Okay? Ya, kuna update mbalimbali, so utaangalia kama ni selection zimeshatoka pale, lazima mwanzoni pale juu patakuwa pameandikwa selection za kidato cha tano pamoja na vyuo vya ufundi. Okay? So hizi update zote lazima ziwepo hapa kwenye NECTA, lakini mpaka sasa ninavyozungumza it means hakuna update inayoonyesha selection hizi za kidato cha tano. Okay? Yes, ukija kuangalia hizi update zote kuanzia tarehe 14 April kuna matokeo ya rufaa kidato cha nne, kuna matokeo ya rufaa kidato cha pili, kuna hizi ratiba za mitihani ya darasa la saba na darasa la nne, okay? So mpaka sasa it means hakuna au selection za kidato cha tano bado Hazijatoka. So that is how unaweza ukaangalia whether selections zimetoka hazijatoka, na kama basi zimetoka na utajiangalia whether nimechaguliwa kombi gani kuingia masomo ya kidato cha tano au nimechaguliwa chuo gani na kozi gani, okay? Maswali mengine ambayo nilikuwa nikiulizwa hapa ni je, kama nimechaguliwa HKL wakati mimi nataka nisome kombi nyingine, ninawezaje sasa kufanya mabadiliko, nikafanya changes, okay? Je, naweza nikabadilisha combination kwamba ninataka nisome PCB lakini nimechaguliwa PCM, vitu kama hivyo. Ni very simple. Kama unakizi vigezo vya kusoma hiyo kombi, ni very simple. Baada ya kujoin tu kidato cha tano utaenda na utapata nafasi ya kuweza kubadilisha hiyo combination, okay? Lakini up to this moment it means selection za kidato cha tano pamoja na vyuo vya ufundi bado hazijatoka. Okay? Thank you for watching. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare kwa friends. Yeah, thank you.